Patrick wa Nairobi kawaida. Siku zote nataka niseme hivi, ukiona mtu anasema two term, aidha ako Illuminati, analala kwa mtaro, ama ni goon, ama amewekwa na mama ama mbaba, sababu hii serikali ya Kenya Kwanza, nothing to smile about it. So nataka kusema hivi, jana maandamano imekuwa na vyenye maandamano ilikuwa somehow, maandamano ilikuwa sawa, sababu watu walitokea na kulikuwa holiday. So kitu ingine nataka niseme hivi, unajua mimi nilikuwa na kwa maoni yangu, lakini mimi kama mzazi, mimi nilikuwa nasema hivi, unajua it is wrong mzazi mtoto wako amekufa, alafu sasa unakuja unaambiwa atupewe pesa. Hii pesa hata wazazi nyinyi wenye mnasema mnataka mkuwe compensated, hii pesa haitarudisha wale watoto wenyu wenye walikufa. Unaona? Kwa hivyo watu we want kama wazazi, kama Wakenya, we want justice. Kwa nini nyinyi wazazi msidemand, mseme mnataka wale makarau wenye walionekana, sababu evidence is there, eh? Social media, never forget. Social media iko na hivi vitu yote. Kwa nini nyinyi wazazi msishikane kwa kauli moja, mseme tunataka justice, we want justice. Those goons police officers, the killers, wenye waliua maGen Z wakuwe pale kwa court, wakipatikana makosa wafungwe, sababu hata sisi wazazi wakati tutajua watoto wetu walikufa, lakini watu wenye waliua hao wenye wanajiita makarau magoons tunawaona ndia hao wako ndani, tutakuwa okay, sababu sasa pesa haiwezi rudisha mtoto wako mwenye amekufa. So please my fellow parents, hii mambo ya kuja kusema ati mnataka mkuwe compensated na pesa, pesa haitarudisha wazazi watoto wenyu wenye walikufa. Nyinyi mudemand justice, askari yoyote mwenye alihusika awekwe ndani. Na pia sasa tumepata information, mimi nimepata information evidence, sababu hii pesa yenye Kasongo alisema wazazi watakuwa compensated, hii pesa iko na vikwazo. Kasongo ni mtu wa PR hapo, baada anawapanga, sababu sasa mashahidi washaanza kutishiwa. So wewe ukienda kutoa evidence vyenye kulikuwa unatishiwa, unakuwa intimidated. So nataka niwaambie hivi, sisi watu we want, tunataka justice. Wale makarau, those goons police officers, the killers, wafikishwe kwa the court of law. Hatutaki pesa yao. Nikirudi hapa nikiongezea, hii nchi ni nchi ya tuko na katiba na ni vibaya sana hawa watu wanaongea venye wanataka, sababu sasa venye waliingia kwa hii serikali wako na kiburi, so wameona hii serikali, mtu ameona kama ako na share kwa hii serikali. Hii serikali ni ya kila mtu. Mimi venye nasemanga, John Mbadi, hii nguvu unatumia kutukana watu, kueneza ukabila, kuleta mayhem, why don't you focus na maendeleo kule Nyanza? Sababu wale watu wa Nyanza ndio wamefanya Mbadi ukakuwa CS leo. Leo unaweza vaa kaunda suti kama za Kasongo. Why don't you pale treasury pesa iko hiyo hiyo hiyo, pesa inalala Kisumu, pesa inalala Nyanza. Si uchukue hiyo pesa upatie watu huko wafanye biashara. Sababu sasa wewe John Mbadi, nataka nikwambie hivi, wewe watu ukae miaka 30 kwa hiyo ofisi ya treasury, huwezi kuwa Mkikuyu, unaona? Na Wakikuyu hawezi beba akili yao waweke ndani yako ufanye kazi kama hao. So hii akili unatumia na kupigana na kufanya siasa, please fanyia watu wa Nyanza kazi. Chukua zile pesa waletee maendeleo mkiwa na Opiyo Wandayi. Sababu sasa tulikuwa tunasema Central imeendelea sababu hao treasury iko kwao, lakini sasa treasury saa hii iko huku. So fanyia watu maendeleo huko. Saa hii ukienda Nyando, Nyalendo huko ndani ndani, watu hawana stima, watu bado wako kwa hali ya maskini. John Mbadi, wewe ni kaunda suti tu kama za Kasongo kupanda kwa gari na mikutano za rari kuongea. Kama unataka siasa, ujiuzuru kwa hiyo ofisi. Eh? Mimi nimeshangaa hii ni serikali aina gani? CS badala afanyie Wakenya kazi, kazi yake ni kupanda juu ya gari na majukwaa kupiga siasa. That is wrong. So mimi nataka kusema hivi, hii serikali ni the worst government yenye hatujai kuwa nayo Kenya hii. So nataka kuambia Bwana Mbadi, either chagua kama wewe utaendelea na siasa ama wewe utakuwa CS wa Treasury. Nikiongezea nataka kusema hivi, hii nchi venye tumefika tunaenda mahali pabaya, na watu wote nafaa tuheshimiane. Hawa viongozi tukianza na wewe Oscar Sudi. Oscar Sudi, hiyo lugha unatumia si lugha mzuri. Wakina John Mbadi, wakina Junet, Wakina Joho, hii lugha si mzuri. Nyinyi ndio mnataka kuleta anarchy, mnataka kuleta mayhem, eh? Mambo ya 207 mnataka irudi. So mi nawaambia hivi, in fact nyinyi viongozi, nyinyi ndio mnachochea wananchi mpaka wanaanza kupigana, kikiumana, nyinyi mnapanda mandege mnaenda. William Ruto, nikirudi kwako, please achana na media. William Ruto, wewe ni product ya media. Wewe wakati ulikuwa unaandamana wakati wa Uhuru Kenyatta, ukilia Uhuru Kenyatta amekunyanyasa, kwa nini hiyo wakati hukusema media inakupiga vita? Kwa nini hiyo wakati hukusema media inapiga bosi wako mwenye alikuwa Uhuru Kenyatta media? Sasa saa hii unaanza kusema ati media inakupiga vita. Media iko na kazi yake, media iko kwa kazi yake. Na media, mimi nashukuru media inapatia watu information, sababu wajinga waliisha hii Kenya. Mlikuwa mnabeba watu wajinga, hawakuwa na smartphone, hawakuwa wanapata information, lakini tangu media ikuje sasa kila kitu kiko wazi. Kwa hivyo William Ruto, in fact wewe ni product ya media. So hata wewe nafaa upige makofi, hata unge focus wewe media. Pia maandamano, William Ruto, bila maandamano wewe ndio kuwe president wa hii nchi. Si wewe maandamano ndio imefanya ukafika hapo. So nataka nikwambie William Ruto, wewe fanya kazi. William Ruto, achana na PR. Mimi nakwambianga kila siku achana na PR, fanya kazi. Wakenya wenyewe ndio wataamua yes, inastahili urudi ama uende. Kwa hivyo William Ruto, nataka nikwambie, wacha kutishia media, wacha media ifanye kazi. Na wewe prove media wrong. Useme hiyo mambo yenye media inasema ni ya uongo. Eh? Mbona uko na wasiwasi? Sababu unajua we ni mtu wa PR na vitu zako zinatolewa. Kwa hivyo please kindly achana media, wachana na maandamano. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Labda kabla hujatoka Bwana Patrick, hapo jana hatukumuona ndugu yako Bwana Sifuna kwenye maandamano na wengine ambao wanasema kwamba wao ni upinzani.
Yes. Yes.
Je, unahisi kwamba alikuwa amejificha wapi ama uko na za ndani zinasemaje?
Kwanza asante sana kwa swali yako. Nataka kusema hivi, nataka kupongeza James Orengo kwa kutokea kusimama na Orengo. Orengo amekuwa kwa maandamano, hata mimi naweza sema Orengo ni Raila Amolo Odinga wa pili. Edwin Sifuna, jana umeaibisha Gen Z. Na unajua sisi ndio Sifuna, si wazee, si wazee ndio wanasema sisi ndio Sifuna, ni hao vijana. Jana Edwin Sifuna, vijana walikuwa wanategemea, wanatarajia wewe kama kiongozi, sababu majority yenye wanasema sisi ndio Sifuna, majority wako kwa Linda Mwananchi, they are youth. Na hawa youth jana ndio walikuwa wanakuhitaji, youth wanasimama na wewe. Edwin Sifuna, ni nini hiyo jana? Mbona wewe hukujitokeza usimame na youth? Na youth ndio sasa ukienda mahali, kila mahali youth ndio Linda Mwananchi. So nataka nikwambie Edwin Sifuna, hiyo mwelekeo yenye umeanza kuenda, tafadhali au advisor wanaku advise, wachana nao. Sisi tulitarajia utokee kwa maandamano, usimame na wale maGen Z jana wenye walikuwa wanaandamana, na pia kwa ile anniversary tulitarajia tukuone pale pale parliament ukipeleka maua kukumbuka maGen Z wenye walikufa, lakini mimi nilishangaa sana, hakuna mahali nilikuona. So Edwin Sifuna, mimi nataka nikwambie hivi, jana yenyewe umetulet down, na wewe kama kiongozi for sure, mimi sikupendezwa na wewe because watu walitokea, opposition leaders walitokea. Sasa wewe ni nini ilifanya hukutokea? So mimi nataka kusema hivi, Edwin Sifuna, jana kindly umeni disappoint mimi kama member wa Linda Mwananchi, mimi kama supporter wako, mimi kama jirani yako. Kwa hiyo machache, asante sana.